Kwanza nashukuru umeweza jibu zuri kweli, umeweza swali zuri kweli. Unajua kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kweli kweli. Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa wapongezwe wasanii, manake wanawika kweli kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuona wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, manake hiyo nchi inatawaliwa sana mziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani kidogo siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu mziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kutokuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nchi za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana mziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na mziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama waridhiki na mziki wenu uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe na watu wakajaa, maana yake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mission mlioifanya mmefanya kitu kizuri. Sasa tunachokifanya sasa hivi kama Wasafi Festival, tunaongeza vionjo ili kuweza nchi kuitangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge, unajua vitu kama hivyo. Wasafi Festival mwaka huu itakuwa inashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Yaani kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii, kwa sababu wasanii wao wana power kana kwamba mtu anaona kama sasa nimweke Kidayo tu kuliko kumchukua Lil Bawa kuja hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza muziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaaji, na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa South hawaji nchini. Sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu manake muziki wao umeanza kututawala. Ndio unaona wa South kibao, hata jina hujui una Nkelo, Nkelo nani? Ukifungua tu Mpose, yupi? Yani unachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja wengi manake tunatawaliwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muziki wetu, licha kwamba nchi yetu inapokea miziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatujalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaushika mtandao, haingii mtu yeyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Watafanya hichi, watafanya hichi. Kwa ni baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti ili tulete chachu zaidi. Unapokuwa kwenye kila biashara, kila kitu kina strategies na mipango. Wakati mwingine si dhambi kuchange plan, unaona kama ushindi upo katika plan hiyo. So tulitakiwa kutoa album before, lakini kuna vitu ambavyo havikuniridhisha mimi kutoa album, nikasema hapana, sina haraka. Especially kwanza nilikuwa nataka kabla kutoa album niimarishe vema taasisi yetu upande wa media. Mungu katubariki media yetu tumeimarisha kweli kweli. Baada ya hapo mimi nimeanza kufanya muziki kama mwanamuziki Julai ndo nimeanza, ambao nimeachia project ya My Baby, Shu, nimeshirikishwa Enjoy, nimeshirikishwa na Lava Lava, nimeshirikishwa na Rayvanny. Mwaka huu zitatoka nyimbo nyingi sana. Ijapokuwa tumesikia wasanii hapa katikati wakiwa wanalalamika kuhusiana na distribution companies zimekuwa zinazingua sana. Of course tunaona, tunaelewa, na sisi kama taasisi ya Wasafi pia kuna vitu vingine tunakutana navyo, japo hatupendi kuvilalamikia sana. Kuna restrictions zilikuja za kutengenezewa mazingira kuzuiwa kutoa nyimbo zetu, kwa sababu kwa bahati mbaya distribution tunazoshirikiana nazo zimeanza kufungua lebo nazo. Yani distribution imekuwa ndani yake inafungua lebo. Sasa inapokuwa inafungua lebo inakuwa na personal interest ndani yake. Ina maana unakuwa sisi tukitoa nyimbo tunaua nyimbo za wasanii wao. Badala ya kuwa distributor ambaye anatakiwa achie nyimbo zote, amekuwa distributor ambaye ukitoa nyimbo yeye anaona kama nyimbo ya msanii wake. Yaani anaanza kutazama biashara ya kitu kimoja kimoja. Kwa sababu kwa msanii wake anawekeza, anaweka fedha. Na kwa bahati ambayo mbaya au bahati nzuri, nguvu zetu ni kubwa sana. Kwa tunapotoa kazi zetu sisi zinakuwa zina mashiko makubwa kuliko wasanii pengine ambaye amewasaini yeye kama lebo. Distributor akaanza kutuwekea misingi ya tutoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja. Unasemaje lebo ya Wasafi itoe nyimbo kila baada ya mwezi mmoja? Kuna mimi, kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Lava Lava, kuna nani?
Wasanii hapa natakiwa tuwatambulishe. Ambapo tunapozungumza muda huu tarehe 3 mimi nilikuwa natakiwa nishatambulisha nyimbo nyingine. Lakini kuna vitu kama vimesa, mimi sipendagi kwenda kulalamika mtandaoni, sijui nini. Mimi napambana chini chini kama hasa, twende kisheria. Kwa tuko tunapambana nao. Tuko tunapambana nao kwa sababu unapotengeneza restriction wasanii wasitoe nyimbo, maana yake unataka kuwaua kisanaa. Si ndio? Sasa kwa bahati nzuri hii ni taasisi ambayo ina wanasheria, ina management, ina timu. Kwa ina maana naona ndugu zangu wengine mtu anapata hasira, watu mpaka wanaandika mtandaoni kama distributor unazingua. Watu wengi wamezuia nyimbo zao kutoka. Distributor alikuwa anafanya mambo ya hovyo sana. Sitaki kumtaja jina lakini wenye akili wanajua. Fanya mambo ya ajabu sana. Wewe sikuzuia watu wasitoe kazi, watu watakiwa watoe kazi. Watu watoe kazi baada ya siku 21, mtu anatoa wiki nyimbo itoka baada ya siku 21, watu wataishi vipi? Kwa hiyo sisi kama taasisi tumedili nalo kitaasisi chini kisheria. Na ndio maana vimechelewesha. Ilikuwa natakiwa tangia Agosti ikianza tu. Mimi tarehe 3 nilikuwa natakiwa nitoe nyimbo yangu. No, tarehe 3 nitakiwa itoke nyimbo ya Mbosso. Tarehe 10 ilikuwa natakiwa itoke nyimbo yangu mimi. Lakini ratiba zimebadilika. Umeona, so album na vitu vingine nadhani schedule iko inapangwa kwa sababu kuna vitu kidogo distributor anavileta vya have make sense, na sisi tuna deal nao kisheria zaidi ili kuweka sawa release zitoke, kwa sababu tushasema tunatoa ngoma mfululizo. Kwa tushakuja na mikwala kama Agosti ngoma za Kimarekani, umeanza kutia figisi mzee wangu. Nataka tuonekane tunaongea uongo. Yeah. Mwanzo mwanzo of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara kwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayoyafanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Maana sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye kwao Kibiti. Tunapoenda Mtwara tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tuweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini. Tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii tuweze kutengeneza hata ukubwa wa matamasha yetu. Licha kwamba Watanzania wanapenda sana wasanii wao. Kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu wa Afrika sasa hivi wanapenda wasanii wa Afrika kuliko wasanii wengine. Lakini ili kufanya habari zifike mbali zaidi, lazima tuwashirikishe kidogo na ndugu zetu, majirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Watu wengine wakionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, lakini unaweza kumweka hapa katikati akakaa na msanii kama Mario, labda Mario akampiga knockout yule mtu. Kwa hiyo tunataka waje hapa pia nyumbani kwetu sisi, wakutane na wasanii wetu, afu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa mtu mfupi akisimama peke yake anaonekana ni mrefu mpaka akitokea mtu mrefu. Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane. Ndio kitu ambacho kinatangaza pia na nchi vizuri zaidi. Yeah. Lilienda vizuri. Au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumefanya babu kubwa. Au wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli. Nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kikweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani? Maana yule bwana anaweza akakumbuka na comment yoyote. Lakini kwa mimi kama Bwana Nasib Abdul, mkurugenzi wa taasisi, nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana.
All right.